Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi? I hope uko poa, upo good kabisa. Yes, katika story ambayo tunayo katika siku hii ya leo ni ya kuhusiana na mwanamuziki so mwingine tena Simba Diamond Platnumz, msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye game la muziki. Yani ukimzungumzia Mondi Diamond, ukimzungumzia Platnumz, hakuna asiyemjua kutokana na kiwango chake kikubwa ambacho anacho. Ni msanii ambaye hasio kwamba anajulikana Tanzania tu, no, anajulikana Afrika nzima, lakini sio Afrika tu, pia duniani kote anafahamika msanii huyu Diamond Platnumz. Anafahamika sana kwa sababu amekuwa akifanya sana hata show zake huko nje ya nchi, huko nchi za nje huko, hasa Marekani ni sehemu ambayo amekuwa akienda kufanya sana show zake Diamond Platnumz. So ni msanii ambaye anafahamika sana katika maeneo tofauti tofauti duniani na anakubalika sana katika game la muziki kwa sababu ni msanii ambaye anafanya vizuri, anaandika, anaimba, ana vibe. Akipanda jukwani lazima aache vibe kubwa sana na kuwakosha sana mashabiki ambao wanakuwa wanamtazama yeye Diamond Platnumz. So katika story ambayo imeweza kutrend leo, katika uzinduzi wa uwanja mpya wa Amani Stadium Zanzibar Jumatano Disemba tarehe 27 mwaka 2023, Diamond Platnumz atashusha burudani kabambe kabisa ya kihistoria kwenye uzinduzi rasmi wa uwanja Amani Zanzibar. Vile vile uwanja wa kisasa na wenye viwango vya kimataifa ambao umejengwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi ili kuipa mchezo visiwani Zanzibar thamani kubwa inayostahili. So Diamond Platnumz yeye ataachia burudani yake kabambe kabisa hapo katika viwanja hivyo huko Zanzibar tarehe 27 mwezi huu mwaka 2023. Kwa wale ambao wanapenda kumwona Mondi akitoa mavaibu yake, so ni muda wako sasa wa kufika hapo Zanzibar tarehe 27 hiyo. Yeye hapo Diamond atakiwasha, atakirusha kweli kweli, atatoa vibe lake kama kawaida hapo Zanzibar kwa mashabiki ambao wataweza kufika katika sehemu hiyo. Diamond ni mtu wa watu, ni mtu anayefanya vitu vizuri sana, lakini Diamond pia basi ukimwona mtu anamchukia Diamond basi ujue huyu ana kinyongo naye, kwa sababu Diamond ni mtu wa watu, ni mtu ambaye amekuwa akiwasaidia hata wanyonge, watu wasiojiweza, lakini pia yani amekuwa akitoa support sana kwa watu ambao wana mahitaji mbalimbali. So mtu akimchukia Diamond na wakati ni mtu wa watu, basi atakuwa na tatizo huyo. So Diamond atakuwepo hapo akifanya mambo yake kabisa Zanzibar hapo, akitoa vibe kubwa kabisa, akitoa burudani hapo Zanzibar katika uzinduzi huo. Lakini pia hata Mapinduzi Cup yatafanyika huko huko Zanzibar. Kwa hiyo itakuwa ni furaha kubwa, burudani kabambe kabisa ambayo itafanyika huko Zanzibar kutokana na mwamba huyu Simba Diamond kuwepo hapo kutoa burudani yake kali kabisa. Mwanamuziki huyu ambaye ameliteka sana game la muziki, sio Tanzania tu, Afrika mpaka duniani, mwanamuziki huyu ambaye anafanya vizuri. Yes, Diamond Platnumz yeye ndo atafanya hivyo. Nikumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe nikusihi tu endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kufikiwa na burudani zetu. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana, na hii ni Sam Media Online TV.